Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Naomba pia Manara angezungumzia hilo, ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie. Mimi nadhani ngoja jamani, mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zaya na raha. Kwa hiyo kwa nini yani Mungu nakuomba kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao. Ya nini tena?
Kwa suna Mtume hutaki kutimiza.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua ziko nyingi. Sasa hivi sio kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapo, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa naona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapo akusaidie kutoa password tukiwa tunaona kama kweli ana access ya simu yako.
Hii hapa kwa toa access. Hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya. Ya kwake
ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15. Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usishie kuichia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Ah, sio mafa, yani toa toa nani.
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock simu. Unlock tu simu.
Sawa.
Hiyo si
Sasa muone.
No, password ushaziona.
Yeah.
Na hii ni mpya. Kupenda.
Sio mtu anamwangalia huko.
Yeah.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia.
Wako vipi password zenu Password zake?
Ha? Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, bibi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya.
Sawa. Haya, kuna swali. Haji Manara, swali la kwako, unampeleka mkeo mtarajiwa katika tasnia ya movie. Unampeleka rasmi, angalau mara ya kwanza alikuwa anaigiza movie tayari. Sasa una hofu yoyote kwamba vijana wa mjini hawatakuja kumpiga?
Sasa ukifanya hivyo utaishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake iwe kupika, kupakua, kula, kwenda. Hapana, hapana. Manake kwa mfano huyu Amina, huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwani huku sana anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa sababu uoga huu. Mwanamke akitaka kufanya lake, haijalishi wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi mziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wake wa nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani. Si ndio? Eh? Magolikipa tu wanategemea mume, wanafanya maasi, wanavunja ndoa zao, wanazini, wanafanya cheating.
Na wako nyumbani. Mwanamke akiamua lake shekhe, yaani haijalishi kazi anayofanya. Wako wake ambao wako wamezuia watu wake zao wasifanye kazi, na bado akiamua, wewe si unaenda kazini au na wewe utakuwa unakaa nyumbani? Basi unaenda kazini houseboy, jirani, muuza duka. Kwa hiyo usikubali, yaani huo ni kwangu mimi ni ushamba tabia hizo. Eti umzuie mwanamke katika kazi asifanye kazi, asijishughulishe kisa atanyang'anywa, wala haisaidii. Mwanamke akiamua lake haijalishi hicho anachosema.
Kwa kuongezea hapo hapo kakaangu Haji, watu wamemuona Diamond sana akija kwenye event zako. Kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Harmonize pia wametamani hata siku moja waone Haji akiwa karibu na Alikiba na Harmonize, na watu wakaanza kusema huenda hawa watu wakawa wako sawa, Haji na Alikiba na Harmonize, inawezekana upande huo ikawa sio shwari kama ilivyo kwa Diamond. Unaweza ukatuweka sawa kidogo kwenye hilo, labda siku tutamuona Alikiba kwenye event za Haji Manara au kumuona Harmonize.
Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na siku hiyo tuko, wakati huo nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja. Na unajua mkishamaliza mechi vile mnakuwa na mapilika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi cha tafuta riski na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla ya Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, na yake alikuwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala uliomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nilianza kutuma, natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipojibu chochote, wala halisi ni kwa mimi nilikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini umwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini, yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana, kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, mmalika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Eh bwana kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo ukiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond ni rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao kimziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyie wote mnafahamu, unajua huu na huu na bifu na, lakini swali wewe, mimi nimeingilia mabifu yao eh? Hanihusu mimi, hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu, hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba Wala sina tatizo na Hamo wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye, hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole, wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka tunataniana. Hamo nilikutana naye mara mwisho Element, tukacheka tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie mna wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye, mimi sina. Mimi kugombana mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana baba, sasa vipi ndugu yangu? Ah, umekutana. Hebu tukane hapa bana kwa. Sababu mimi ukinitukana na kwa naua. Mimi nishaua watu 800 kwa mpigo.
Samahani, kuna swali lingine la
Basi maswali mawili ya mwisho.
mwisho, samahani.
Wewe ushauliza?
Moja tu samahani.
Ah, ushauliza.
Nataka kuuliza kuhusu Diamond Platnumz siku alipokuja aliahidi atatoa hela kesho. Alikupa ile hela?
Ah, sidhani kama labda nadhani labda na aidha uelewi kwa makusudi au unataka kuwasingizia watu. Diamond kaahidi atatoa. Sasa mimi
Alisema mtafuta
na wala hatuhangaiki kumtafuta kwa sababu ndugu yangu. Kama
Sawa kakaji, kwa kitu ambacho umekizungumza la mwisho dada.
La mwisho kaka, subiri kidogo. Subiri kidogo. Uliza hapo swali.
Lakini mimi nataka nimuulize Haji, kuna zile tetesi ambazo ziko kwa watu kwamba Haji anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwin mioyo ya wanawake. Lakini pia kuna hili nataka ulizungumzie, kufanya kazi kama meneja wa mkeo haiwezi kuleta shida labda kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na mkeo, pengine wewe ukawa hauko nao sawa, ikawa akashindwa kupata madeals mengine.
nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwin moyo wa mwanamke.
mimi, jamani, naomba niseme mimi sina pesa, sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo, na shambani kwangu kuna nini, lakini mimi sina hela nyingi. Mimi sina hela, mimi najipanga. Naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikote vibaya, labda na dola 3,000, lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, da, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000, kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri, mimi sio ghali, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga. Yaani mwe mnaoga mnavunja. Ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa.
Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu, kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na Nabii Musa. Uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba nina hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, nawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000, 80,000.
80.
Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi ni kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza. Mimi sifanye mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa wa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho mimi nimechoka.
Kaka, huna tena? Ehe, malizia.
Swali langu ni moja kwako Manara. Sasa hivi vijana ni wengi sana na kila kijana anapenda mwanamke mzuri, na Zaylissa ni mwanamke mzuri sana na kila mtu anavutiwa machoni kwake. Je, una maneno gani kwa vijana ambao watajaribu kumsogelea Zaylissa?
Niongezee kitu hapo kwenye ile swala la kusema hujamgusa, lakini watu wanaona Zai tayari kama unategemea.
Naona maswali yameisha.
Ngoja hilo swali bwana, na hilo Zai hana ujauzito. Wakati mwingine nguo zenu mkivaa, picha ikipigwa inaonekana tofauti. Wanawake wa Kiafrika mnakula machipsi kuku. Swali lako aje sasa utamzuia shekhe? Unategemea uwe na mke mzuri alafu asitongozwe? Kama utaki mfungie ndani. Kama wake Kiarabu, wewe unamjua mke wa mfalme nani Salmani wa Saudia? Unamjua? Huwezi kumjua. Wanawafungia wake zao ndani. Waarabu wao unamjua wake zao matajiri hapa? Wanafungia. Sasa wewe unataka mke wako yuko kwenye social media, unataka asitongozwe? Kukubali sasa ndio hiari yake. Kukubali hiari. Na mimi kila siku naambia Zai, kila kosa mimi nasamehe. Kosa la cheating unakwenda kwenu. Nikigundua, yes, hapo naonekana hadi anaoa sana. Mimi hiyo sina ustahimilivu huo. Yaani eti mke wangu ana mtu mwingine, yalla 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 yalla. Una kitu kingine basi. Yaani hilo mimi si. Kwa hiyo kila siku namsema Zai, mimi kila kosa la kibinadamu mimi tutashauriana, tutarekebisha. Lakini kosa la cheating.
Okay.
Asanteni wanahabari.